Ni watu wema kabisa, wameamini kitabu chao, wamemwamini mtume wao wa zamani. Alafu ilipokuja mtume huyu na kitabu chake, wakaridhishwa na hoja, wakakubaliana nazo. Sababu nuzuli hadhihi alaya, sababu ya kushuka aya hii, anasema hapa shekhe katuandikia, lamma aslama Abdullah ibn Salami wa ashabuhu, aliposilimu Myahudi mmoja anaitwa Abdullah ibn Salam Madina pale, yeye na wenzake walioridhika naye wakakubali hoja zake wakasilimu. Yahudi lakini kasilimu, akavumilia maudhi ya watu wake, maana kwa Yahudi kusilimu inakuwa shida, watu wake watamuhesabu ni msaliti. Sisi tuna itifaki, huyu tusimkubali Muhammad, wewe unatusaliti, unaenda kumkubali, unafata nini? Hiyo kama motoni tuende pamoja motoni, lakini tusimpe huyu kichwa. Kwa hiyo yuko Myahudi Madina, yeye na waliokuwa na akili kama yeye walipoona ukweli walikubaliana nao. Kwa hiyo shekhe anasema lamma aslama Abdullah ibn Salam, aliposilimu Abdullah ibn Salam wa ashabuhu, na masahaba wake, yani wenzake, qala ahbaru lyahudi, mashehe wa Kiyahudi, wanawachuoni wa Kiyahudi walisema, sababu hawa ni Mayahudi wenzao, na misimamo mingi ya upotofu kwenye dini, kubadilisha aya, tahrif, tabdil, iftira, imefanywa na viongozi wao wa dini, ndo wao ahbar. Kwa hiyo walipofanya maamuzi haya hawa ya kukubaliana na Uislamu, wanawachuoni wa Kiyahudi walisema ma amana bi Muhammadin illa shiraruna, hawawezi kumwamini Muhammad isipokuwa wabaya wetu. Yani hawa ni watu wenye shari kwetu, Mayahudi wenzetu watakaokubaliana na mpinzani wetu, hawa ni shiraruna, ni wabaya wetu. Walau kanu min khiyarina, kama wangelikuwa ni wema wetu, ma taraku dina abaihim, wasingeacha dini ya wazee wao. Yani wao wameshika dini ya wazee wao, si dini ya Mungu, dini ya wazee wao. Kama wangekuwa ni wema wetu, wasingekuwa na ujasiri wa kuacha dini ya wazee wao. Waqalu lahum, wale wanaotuhumiwa kuwa wabaya, hao waliosilimu, wakasema kuwaambia hao wanawachuoni wao, laqad kafartum wa khasirtum, au kwa maneno mengine, hao wanawachuoni wa Kiyahudi wamewaambia Wayahudi wenzao waliosilimu, laqad kafartum, nyinyi mmekufuru, wa khasirtum, na mmekula hasara duniani na akhera. Fa anzala Allahu, Allah ndo akateremsha aya hii, laisu sawaa, kuwaambia Waislamu hawa watu wa kitabu hawako sawa, msiwapime kwenye mzani mmoja, wote mkawahukumu hukumu moja. Hawako sawa, wengine wana akili, wanajielewa. Min ahli alkitabi ummatun qaima, katika watu wa kitabu kuna wengine wamenyooka. Yatluna ayati llahi, wanazisoma vizuri aya za Allah. Wahum yasjudun, na wakiwa wanaswali, wanazisoma aya za Allah wakiwa wanaswali. Yuminuna billahi wal yawmil akhir, wanamwamini Allah na wanaamini siku ya mwisho. Yuminuna billahi ala alwajhi sahih, wanamwamini Allah imani iliyo sahihi. Wayamuruna bilma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, na wanaamrisha mema kuwaamrisha wenzao, na wanakataza mabaya kuwakataza wenzao. Yad'una ila alkhairi wa yanhauna 'anil sharri wala yudahinun, wanaamrisha kheri na wanakataza shari, na si kwa kupaka mafuta, yani wanayoyaongea yanatoka nyoyoni. Wayusari'una fil khairati, na wanabidii katika kufanya mambo ya kheri.
Bimaana yaamilunaha mubadirin, wanafanya kheri kwa bidii, ghaira mutathaqilin, si kwa uzito na kusukumwa sukumwa. Wanafanya mambo ya kheri, wameshikamana na dini kwa ridhaa zao. Wa ulaika minas salihin, na hao ni katika watu wema. Allah akawaweka katika orodha ya watu wema. Wa hum min zumrati ibadillahi salihin, hawa wako katika makundi ya waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama yafalu min khairin, na kheri yoyote wanayoifanya hapa duniani, falan yukfaruhu, mbele ya Allah haikataliwi, kwa sababu ya historia yao walikuwa wabaya au vipi. Kheri wanayoifanya baada ya kukubaliana na ukweli ina thamani ile ile ambayo wananufaika nayo watu wa kheri wengine. Wa ulaika minas salihin, falan yukfaruhu, haikataliwi kheri yao. Yani maamilu min amali salih, min amalin salih, chochote katika matendo mema wanachokifanya, falan yadhi'a inda Allahi, hakipotei mbele ya Allah. Kazi zao zinahifadhiwa, zinapigwa thamani na wanalipwa kwa mujibu wa ubora wa kazi zao. Wallahu alimun bilmuttaqin, na Allah anajua wacha Mungu ni nani. Wacha Mungu anawajua vizuri. Yani kama tulivyosoma hadithi ya Bwana Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Tulisoma hiyo hadithi na tukaitolea ufafanuzi mpana tu. Matendo wanayoyafanya watu duniani mbele ya Allah yanapigwa thamani kwa mujibu wa nia zao watendaji. Na muelewe, kila mwenye kutenda lake kuna msukumo wa nia, ana nia aliyonayo iliyompelekea atende lile analotenda. Kila mwenye kutenda, nyuma ya kitendo chake kuna nia, yani anayo dhamira, makusudio, sababu, azma, nimefanya hivi kwa sababu gani na ninakusudia nini. Kila mtendaji nia anayo, ikiwa ya kheri, ikiwa ya shari. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, basi yoyote ambaye hijra yake ni kwa Allah na mtume wake, fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, basi hijra yake italenga huko huko kwa Allah na mtume wake. Waman kanat hijratuhu lidunia, na yoyote ambaye hijra yake ni kwa manufaa ya dunia, kalenga yeye, kanuia apate maslahi ya dunia, yusibuha, basi dunia itamsibu, maana ndicho alichokusudia. Au imraatin, au mtu kafanya hijra kwa lengo la kufata mwanamke, yankihuha, hatampata, maana ndo aliyemfata. Fahijratuhu ila ma hajara ilaihi, hijra ya mtu yoyote kati yenu itakwenda kwenye kile alichokikusudia, nia yake. Mtume kasema hivyo. Sasa kwenye kundi la watu kuna mengi yanatendwa, wengi wanahusika kwenye utendaji, lakini matokeo ya vitendo vyao yanakuwa tofauti. Kwa hiyo Waislamu mnaweza mkawa Waislamu watupu mkashiriki kwenye kutenda amali fulani, lakini wengine kwenye amali hiyo wakawa wamepatia na wengine wakawa wamekosea, kwa sababu ya mlolongo mrefu wa lawama. Watu wa kitabu wamefanya hivi, wamefanya hivi, wamedhulumu hichi, wamefanya hichi. Nafsi za wasomaji, mambo yanayokaririwa mara kwa mara zinaweza zikapelekea kwamba hawa wote hamnazo, si watu wazuri. Ndo Allah akaweka hizi aya ili mtu kila kitu akipime kwa kipimo chake sahihi. Usiwahukumu hawa watu kuwa wote wakorofi au wabaya, wamo miongoni mwao wana wasifu huu tofauti na hicho kilichozungumzwa. Generally wengi wao wako hivyo, lakini hupatikana wengine wakawa tofauti. Imefahamika? Kwa hiyo ni wabaya kwa kuwachukulia kwa ujumla wao, lakini hutokezea katika wabaya hawa wengine wamenyooka, wako vizuri. Na huku kwa wema ndo hivyo mifano. Wema wanasifiwa na sifa ya imani, lakini wengine wana nia mbaya, wanafanya mambo si kwa kutaka radhi ya Allah.
Kwa hiyo wanachokifanya hakina tija, hakiwafai duniani wala akhera. Inatakiwa mtu atake note ya, azingatie vizuri, afahamu na atumie hiyo formula kupimia mambo, ajipime yeye mwenyewe, lakini nafsi yake, asiwapime watu wengine. Wewe unapofanya jambo fulani unakusudia nini? Wewe mwenyewe ujikague, kama ulichokusudia kilikuwa sicho, ujirekebishe. Unaweza ukatumia muda mwingi duniani ukafanya mambo mengi sana yenye maana, yenye faida, lakini kwa kukosea tu utaratibu, ile faida isipatikanwe na kazi yako ikawa ya bure. Siku ya kulipwa ukakuta kazi zako zilikuwa hazikufikia kiwango au zimefanywa nje ya utaratibu, ukaambiwa hazistahiki kulipwa. Mwambie uliomfanyia akulipe. Pia kuna hadithi tumepitia hapa, Allah amesema, Ibn Adam, ewe mtoto wa Adam, ana aghna shurakai ani shirki, mimi ni mkwasi wa washirika, nimeepukana mbali na suala la ushirika, shirikisho sitaki. Nikisema nifanyiwe mie peke yangu, ninamaanisha nifanyiwe peke yangu. Faman amila amalan, basi yoyote kati yenu atakayefanya amali yake, amali hata hiyo ya kheri, ashraka fihi ghairi, lakini amali yake hiyo akamuhusisha mwingine asiyekuwa mimi. Yani ninafanya kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya fulani, nafanya kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya kitu fulani, hiyo ni shirki. Faman amila amalan, yoyote atakayefanya amali yake hata aione njema, lakini akafanya kosa la ushirikina, ashraka fihi, akamuhusisha kwenye amali hiyo ghairi, mwengineo asokuwa mimi. Mimi nimemwagiza anifanyie mimi peke yangu, anayofanya mambo yake aya address kwangu. Sasa kama kafanya amali yake ikawa na multi address, kawakusudia wengi, taraktuhu wa shirkahu, mimi nitamuacha na hao aliyowashirikisha na mimi. Yani ukisema una jambo lako unafanya kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya nani na kwa ajili ya ilani, Allah yeye anasema kwenye mapokezi ya amali hiyo anajitoa, anawaachia wengine uliowakusudia kwenye address yako. Sio andika barua impitie fulani, impitie fulani, impitie fulani. Yeye anajitoa, anawaacha hawa ambayo impitie, impitie. Kama wanalipa wakulipe wao, yeye Allah hakulipi. Man amila amalan, atakayefanya amali yake, amali hiyo ashraka fihi, akamuhusisha kwenye amali hiyo yule mtendaji, kamnuia, kamkusudia wakati alipotenda amali hiyo, ghairi, mwingine asiyekuwa mimi Mola wake, taraktuhu wa shirkahu, mimi nitamwacha huyo mtendaji na hiyo shirki yake, silipi, najitoa. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini kwenye vipimo, vigezo, kila jambo tulipe sifa yake stahili, tusivuruge vuruge. Pa kusema ndiyo pasemwe ndiyo, pa kusema sio pasemwe sio, kwa hoja, dalili, vigezo na masharti vinazingatiwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunapitia tena aya hizi, tafsiri ya neno kwa neno. Kwa leo tumalizie hapo. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Laisu sawaa, hawako sawasawa watu wa kitabu, msiwapime kwa kipimo kimoja. Min ahli alkitabi ummatun qaima, katika watu wa kitabu kuna watu wamenyooka, wako vizuri, ni waumini kweli. Yatluna ayati llahi, wanazisoma aya za Allah, ana al-laili, wakati wa usiku, wa hum yasjudun, wanapokuwa kwenye swala zao wanazisoma aya wakiwa wanasali. Yu'minuna billahi wal yawmil akhir, wanamwamini Allah ipasavyo na wanaamini kuna siku ya mwisho, kwa hiyo wanajiandaa.
Mambo ya huko yanatayarishwa hapa. Kwa hiyo watu wanatumia dakika zao vizuri, wanajiandaa na siku ya mwisho, akhera au siku ya Kiyama. Wayamuruna bilma'rufi wa yanhauna 'anil munkari, wanaamrisha wenzao mema, wanajitahidi kuwanasihi, na wanawakataza wenzao maovu, wanawatahadharisha na matokeo yake. Wayusari'una fil khairati, na huku wenyewe wanajituma katika kufanya mambo ya kheri, si wavivu, si wazembe. Wa ulaika mina salihin, na hao ni katika watu wema. Wama yafaluhu min khairi, wama yafalu min khairin, na kheri yoyote wanayoifanya, falan yukfaruhu, mbele ya Allah haipingwi, haikataliwi, watakuta manufaa yake. Wallahu alimun bil muttaqin, na Allah anawajua waja wake wacha Mungu. Kwa leo inshallah tuweke hapo, tutakuja kuendelea na aya zifuatazo katika darsa ijayo insha Allah taala.
Kidogo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuna mawili, moja na darsa, moja kwa nje ya darsa. Kwa maana mtu raia wa ibada naingia ndio ushirikina, mtu ria anaingia hapo kumalizia.
Sija kufahamu.
Mtu ria vile kufanya ibada kwa kujionyesha, anaingia kwenye ushirikina wa kuzungumza.
Anaingia kwa sababu riaa inaharibu amali, na Mtume ametuonya akasema, iyyakum wariya, iyyakum washirkul asghar, tahadharini sana na shirki ndogo. Wakamuuliza waliokuwepo mbele yake, ni Waarabu wenziwe na Kiarabu lugha yao, wama shirkul asghar, hii shirki ndogo ndo ipi? Akawaambia huwa riya, ni kufanya jambo kwa kujionyesha kwa watu. Kwa hiyo kuna vitu vidogo ni vya kimaumbile, yani vimo katika tabia zetu za kimaumbile mwilini, lakini vinaharibu amali, kama riaa, kufanya jambo ili watu waone nini umefanya, unajionyesha kwa watu. Kwa hiyo lengo lako ni kuwaonyesha watu, hiyo kitu Allah hapendi. Hii riaa ni kitu ambacho unakifanya kwa walio karibu, unawaonyesha wanakuona. Lakini kuna kingine, suma. Suma ni kutokana na neno asamu, kusikia, usikivu. Riaa ni kutokana na neno ra'ya laini, kuona kwa jicho. Sasa suma ni kwamba wewe uko hapa Mtoni Kidatu, lakini unataka unachokifanya hasa kwa wakati huu wa mtandao wakisikie watu wa duniani, fulani mahala fulani kafanya jambo fulani. Kama nia yako na lengo lako ni hilo, basi inakuwa thamani ya kazi yako imepotea, kwa sababu lengo lako usikilikanwe. Sasa likishapatikanwa lile lengo, ulichokitaka ndo kishakuwa, kwa hiyo ushalipika. Allah yeye anasema alipi chengine chochote. Ujuba ni ndugu za ria na sumwa. Ujuba ni majivuno, kufanya kitu ukaona hakuna kama mimi, ukadharau watu, ukatukana watu. Na mtu mujib naye thamani ya kazi yake inapotea, hapendi Allah hiyo amali. Sasa vyote vinahesabika kama umefanya kitu hata kama Allah anakitaka, lakini umemshirikisha Allah na hilo lengo lako jingine. Ikhlas ni kufanya kwa ajili ya Allah peke yake. Wama umiru illa liyabudullaha mukhlisina lahu dina hunafaa wa yuqimu salata wa yutu zaka wa dhalika dinul qayyima. Walichoamrishwa watu wamwabudu Allah peke yake, dini yao, mwenendo mzima wao wa maisha waukusudie kwa Allah. Hunafaa, waachane na mila na dasturi nyingine, dasturi na mila yao iwe ni Uislamu peke yake. Wayuqimu salata wa yutu zaka Waperform kwenye swala zao vizuri kwa ajili ya Allah, na watoe zaka ambayo ni ibada ya mali zao. Kwenye masala ya machumi, umiliki na matumizi, kuna maagizo ya Allah vipi ufanye hayo mambo. Mtu akiishi hivi, wadhalika dinul qayyima, hiyo ndio dini ya sawasawa. Kwa hiyo unaweza ukafanya amali njema ikaharibika au ikapoteza thamani yake kwa sababu ya vitu vya ajabu ajabu vidogo vidogo kama hivi, riaa, suma, ujuba na vinginevyo. Wallahu a'lam.
La pili, kuzoea hapa sasa. Mume amefariki, baada ya mume kufariki, mume kafariki, Shauri Moyo, na mume huyu pengine alikuwa na watu wawili, mmoja Shauri Moyo, mmoja Mtopeni. Lakini kawaida ya mazishi yao mume yule inabidi apeleke kwao shamba kufanyiwa mazishi. Sasa kuna mizuka wanachukuliwa katika yale maeneo ambayo anaishi, anapelekwa kule shamba. Nimesikia kuna shehe mmoja anasema hiyo haikubaliki, mizuka kuchukuliwa kupelekwa kule kuliko maiti ya aliokuwa mumewe akaenda kufanyiwa kule maziko, haikubaliki. Hii iko sahihi? Nimesikia mimi shehe nimekuwa na gamba tofauti kama mtu atakufa hapa Mtoni Kidato na mkewe atakalia hapa hapa Mtoni Kidato, pia lazima kwako basa yule mke atakuwa yuko pale katika nyumba ile ile. Hii haina tatizo. Mizuka kuchukuliwa kupelekwa kule kuna tatizo kidini?
Wallahu a'lam. Kwenye mambo ya miamala kuna vitu vya namna mbili. Kuna jambo ambalo lina kauli moja kwa moja ya kisheria, agizo la Allah, agizo la mtume wake. Watu kupitisha ufundi wao wakafanya tofauti ni maasi. Lakini kuna mambo ambayo hayana kauli ya moja kwa moja ya Allah wala ya mtume, lakini kwenye maeneo watu huwa wana mila zao, inaitwa ni urfu nasi. Watu wa eneo hili wamezoea kwenda mwendo huu, basi pia huwa inaheshimiwa kwenye sheria ikiwa si maasia. Sasa kama kuna agizo la Allah au agizo la mtume wake, ndio waliotufundisha dini, tuna ujasiri gani sisi wa kubuni kitu tofauti tukafanya tukapingana na Allah tukapingana na mtume wake? Hili halihitaji hata kuuliza, inakuwa ni kosa. Mwanamke kwanza haendi mazikoni kwa mila yetu sisi, kwamba lazima na yeye ashindikize mwili kaburini. Hana kawaida nyumbani kwake, na imeelekeza sharia ahudumiwe mle kwa muda wote atakapokuwa eda. Wanaochukua jukumu lile ni warithi wa yule mume au mawalii wa mume. Mume ndo hayupo. Sasa sio kafa mumewe leo alafu mumtimue aondoka nenda zako kwenu, na pengine huko kwa babake kesha kufa, mamake kesha kufa, maisha yake yote yalikuwa anamtegemea mume. Ubinadamu gani na Uislamu gani unakuwepo? Kama kuna sababu za msingi aondoke hapa akakae mahala fulani, ndo urahisi wetu wa kumpatia huduma, zinakubalika. Umenifahamu? Wale wenye dhamana ya kumhudumia huyu wanasema urahisi wetu hapa aondoke akakae mahala fulani, hilo linakubalika, linaepesisha, haliweki uzito. Sio na hawa tena wasumbuliwe, watoke Donge waje Shauri Moyo kumpa huduma, wakati wao wanakaa Donge, watasema tutamchukua Donge, si tatizo. Umenifahamu vizuri? Haya, inshallah. Haya, naam. Hata nakusikiliza yani.
Darasa leo nimesikiliza vizuri alhamdulillah, na kipengele kimoja hapa nataka nifahamu. Sisi umati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumefundishwa swala tano, vipindi vitano: rakaa mbili, rakaa nne, rakaa tatu, Sasa hawa Manaswara hawa vitabu vilivyopita Mayahudi hawa wamefaradhishwa vipindi vingapi vya swala na rakaa zao la swala ngapi?
Huyu bwana anasema sisi Waislamu tumefaradhishiwa swala tano. Hawa watu wa kitabu wao walifaradhishiwa swala ngapi? It's none of our business. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Maadamu wameridhika huyu ndo mtume aliyekuwa anasubiriwa, yale ya kwao walioyaamini walioyazoea yamekuwa outdated. Wafuate kanuni na sheria za mtume huyu, wanawajibika kutekeleza yale ambayo yanatekelezwa kwa wafuasi wa mtume huyu. Huyu na wao anawahusu. Sasa kujua wao walikuwa wanaswali vipi na vipi haikusaidi chochote. Hayo mambo yashapitwa na wakati. Ni sawa sana kusema rais wa Tanzania Nyerere tu ndo tunamtambua mimi, watakuona watu chizi. Muda wake ushapita. Sasa hivi kuna mama, wakati wa mama huu.